Amezungumza katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Comrade Paul Makonda, akiwa mkuu wetu wa idara, katibu mkuu wa idara yetu. Kwa hiyo na mimi sitapenda kuyarudia yale ambayo yeye kasema. Nimesema mwanzo, kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 98A inataja jukumu la kwanza la katibu wa siasa na uenezi katika mkoa, linasema atasimamia, kueneza na kufafanua masuala yote ya itikadi, siasa na sera za CCM katika mkoa. Kwa hiyo hili swala ambalo wamelifanya ndugu zetu, ambalo mimi katika mkoa wangu na jukumu la kuweza kuwaeleza Wanasongwe, wana CCM na wale wa vyama vingine na wale wasio na vyama, ili waweze kufahamu kwamba kile kilichofanywa na ndugu zetu na azimio liliwekwa na ndugu zetu halikuwa sahihi kwa mahitajio ya Watanzania kwa sasa. Ndugu zangu, nimeusikiliza na kuufuatilia ule mkutano vizuri tangu akiongea John Mrema, lakini baadaye amekuja kuongea John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Na kwenye maneno yake katibu mkuu wa Chadema, naomba nimnukuu, alisema mwaka wa 2024 utakuwa pamoja na mambo mengine, utakuwa ni mwaka wa mapambano ya reforms na mwaka wa mapambano ya uchaguzi. Hii ni nukta yake ya kwanza ambayo alizungumza, ambayo tuna haja ya kui note kwa sababu ina msingi katika maelezo yetu huko mbele. Na akaendelea kusema, na leo tumekutana hapa tarehe 13 mwezi wa Januari mwaka 2024, ikiwa ni siku ya mwanzo kabisa ya mwaka ya Chadema kuzungumza na nyinyi. Na msemaji wetu mkuu, nukta yangu ya pili iko hapo, na msemaji wetu mkuu atakuwa mwenyekiti wa chama taifa ambaye leo atazindua rasmi vuguvugu la kudai haki Tanzania mwaka 2024. Kwa hiyo kile walichokifanya wao ni vuguvugu la kudai haki. Lakini ukisikiliza maneno ya Mnyika, maana yake maandalizi walianza mwaka 2023. Alianza hayo maandalizi. Maana yake anasema, mtakumbuka mwishoni mwa mwaka 2023 nilizungumza na nyinyi katika ofisi ya katibu mkuu pale Ufipa. Kwa maana walianza kufanya maandalizi. Kwa hiyo hiki walichokifanya ni mpango ule waliokuwa wameuandaa sasa unakwenda kutekelezwa na kufikia maamuzi yao ambayo wao walikuwa wamekusudia yaweze kuyawasilisha kwa watu. Mbowe aliposimama kuzungumza, yeye akazungumza mawazo ya kamati kuu. Kwa hiyo nakusudia kujibu nukta moja ya Mbowe, lakini simjibu Mbowe, naijibu kamati kuu ya Chadema, kwa sababu mwanzo wa mazungumzo ya ndugu Freeman Aikaeli Mbowe alisema kamati kuu ya chama chetu ilifanya kikao chake cha mwisho cha kidijitali siku ya Jumatatu tarehe 8 Januari ya mwaka huu kujadili mambo mawili mahususi. Akalitaja jambo la kwanza, akalitaja jambo la pili, akaja akalitaja jambo la tatu la ziada. Akalitaja jambo la tatu la ziada ambalo kimsingi lilikuwa lina matatizo, kwa sababu ukisoma katika jambo lake la ziada alisema, alikilaumu chama chetu cha Mapinduzi, akasema kwamba tulijadili kwa kina kiburi, jeuri, ubabe, kutojali ambako serikali ya CCM, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaonekana sasa ndio tabia yake. Hawajali mawazo ya Watanzania. Angalia nukta hii ya Freeman Aikaeli Mbowe. Hawajali mawazo ya Watanzania. Maana yake ile minimum reform inayokwenda kujadiliwa bungeni sio mawazo ya Watanzania, kwa sababu kwa maneno haya ya Mbowe wanaamini ili uwe Mtanzania uwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Manake Watanzania wa vyama vingine si watu wao, ndio maana wanasema CCM hawajali mawazo ya Watanzania. Nukta hii ni nukta ya msingi sana, kwa sababu ndani yake pia ina ubaguzi. Inaonyesha kwamba Yeyote aliyetoa mawazo kinyume na yale ya Chadema, wao hawamzingatii kama ni Mtanzania. Na haya wanayofanya bado hawajapewa nchi. Na Watanzania wawe makini, endapo wakipewa nchi watu hawa, maana yake jambo litakuwa ni hatari zaidi. Akaendelea kusema Mbowe, hawajali mawazo ya viongozi wa dini, bila kuainisha viongozi gani hao wa dini. Hawajali kikosi kazi cha rais. Kikosi kazi cha rais kilitumia fedha za serikali, kilitumia kodi za wananchi wa Tanzania, kilitumia fedha zenu. Anaendelea kusema kilitumia mabilioni ya fedha kwa kiwango kikubwa, kikirudia kazi iliyofanywa katika nchi yetu na kamati ya mzee wetu mstaafu mzee Warioba. Ni jambo la kusikitisha kwamba mapendekezo yote ya kikosi kazi yaliyowasilishwa kwa rais na serikali yake na chama chake, na wao walikuwa ni wadau na washiriki moja kwa moja wa kikosi kazi, lakini mawazo yao yote yalipuuzwa. Mbowe anasema mawazo yao yote ya kikosi kazi yalipuuzwa. Angalia, amesahau Freeman Aikaeli Mbowe. Moja ya mawazo ya kikosi kazi ilikuwa ni uhuru wa mikutano ya hadhara. Alipeleka yale mawazo na mama yetu mpendwa, mama msikivu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, akaondoa zuio lile la mikutano ya hadhara. Haya yalikuwa ni mapendekezo ya kikosi kazi cha rais. Lakini mapendekezo ya kikosi kazi cha rais, wao pia walipendekeza kwamba yafanyike baadhi ya maboresho kwenye katiba iliyopo. Ndio hayo tunaona yanafanyika, lakini yeye anasema lakini mawazo yao yote yalipuuzwa. Lengo anataka kuaminisha Watanzania juu ya kile alichosema kiburi cha CCM, ubabe wa CCM, kitu ambacho sio kweli. Mawazo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais yalifanyiwa kazi na yanaendelea kufanyiwa kazi kwa kadiri muda na wasaa utakaoweza kuruhusu. Lakini ndugu Mbowe akaendelea kusema kwenye mazungumzo yake, akishutumu kwamba tangu uanze mfumo wa vyama vingi hapa nchini, kwenye chaguzi zote waangalizi wa kimataifa wa ndani na wa nje wakati wote wamekuwa wakiandika taarifa zao za mwenendo wa uchaguzi na kuonesha mapungufu kwenye usimamizi wa chaguzi zetu, ikiwa ni kutokana na kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi. Akasema waangalizi mbalimbali wa uchaguzi, European Union, serikali ya Marekani, Umoja wa Afrika, SADC, hata waangalizi wa ndani, taasisi mbalimbali za dini wametoa mapendekezo yao kwamba mfumo wetu wa uchaguzi hauko sawa. Ameyataja baadhi ya mataasisi. Ameitaja Marekani hapa, serikali ya Marekani, ameutaja Umoja wa Ulaya na taasisi mbalimbali za dini. Halafu mwisho akasema na kila Mtanzania, angalieni maneno ya Mbowe, na kila Mtanzania utakayemuuliza kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi atakwambia chaguzi zetu haziko sawa. Kila Mtanzania. Sasa tuulizane, mimi am Tanzania, mimi ni Mtanzania. Mimi sisemi kwamba chaguzi zetu mifumo yote haiko sawa. Kuna dosari ndogo ndogo ambazo inabidi zirekebishwe na chama chetu kimeona kinafanya hivyo. Sasa akisema kila Mtanzania utakayemuuliza, tunarudi kwenye ile concept yangu niliyosema, ndugu zetu Chadema wanamchukulia Mtanzania yoyote ambaye si Chadema si Mtanzania kwa wao. Ndio maana wao wanafikiria mawazo ya Chadema kwamba midhali hawa CCM, hawa ACT Wazalendo, hawa ni TLP, hawa ni NCCR Mageuzi, mawazo yao waliotoa si Watanzania. Ndio maana wanasema na kila Mtanzania utakayemuuliza kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi atakwambia chaguzi zetu haziko sawa. Tuulizane wanahabari kwamba ninyi kweli mnaona, manake nyinyi ni Watanzania, kweli ninyi mnaona mfumo wetu wa uchaguzi wote hauko sawa? Kwa hiyo jibu si sahihi. Kwa hiyo haya ni maneno tu ya Mbowe ambayo yeye kayasema, lakini yanaonesha namna gani watu hawa wana chuki, namna gani wana visa na visasi, namna gani wanataka kuligawa taifa letu hili laiti kama wakipewa mamlaka ya kuongoza. Kwa hiyo Watanzania wanahitaji kuwa makini na watu wa sampuli hii, wasiwape mwanya wala nafasi ya kuweza kuongoza, kwa sababu mwisho wetu utakuwa mbaya.
Mwisho kabisa Mbowe akaja kwenye maazimio ya kamati kuu. Alitaja baadhi ya maazimio, lakini akaja kwenye azimio kuu akasema, kwa kuwa mapendekezo yetu yote yameonekana kukataliwa, chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania. Hili ndiyo tamko la kina Mbowe. Tamko hili lina sehemu kubwa nne ukiliangalia. Kama utafanya critical analysis kwenye hili tamko utakuta lina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza wanasema chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini. Hili ni eneo la kwanza. Hakuna siku yoyote watu wanatangaza maandamano wakasema maandamano ya vurugu. Ukisema maandamano ya vurugu, maana yake umeshafanya maandamano hayo kuwa ni batili na haramu. Kwa hiyo ndio maana akasema chama kinatangaza maandamano ya amani. Maandamano yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, yataendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa. Hii ni nukta ya tatu. Nukta ya nne, mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo. Maana yake ni maandamano yasiyo na kikomo, kwa sababu mpaka serikali isikilize maoni ya Watanzania wao kwa maoni yao, kwa sababu wanaona kwamba wengine kama nilivyosema sio Watanzania. Ndugu zangu, tamko hili la Chadema ambalo wamelifunga kwenye maandamano ya amani, kama mtakumbuka wanahabari, maandamano mengi yaliyofanywa nchini mwisho wa siku yamekuwa na maafa. Kikumbuka maandamano ya Januari 27 mwaka 2001 yaliyofanyika Zanzibar yalisababisha vifo vya watu wengi. Lakini pia maandamano ya mwaka 2015 yaliyoratibiwa na chama cha CUF tarehe 27 Januari ile ile yalifanyika pale Dar es Salaam. Kilichotokea kilionekana. Lakini pia Chadema waliratibu maandamano mwaka 2015 baada ya uchaguzi kupinga matokeo ya uchaguzi, lakini maandamano yao hayakufanikiwa. Mwaka 2016 wakaja na program ya kutaka kufanya maandamano walioyaita Ukuta, pia maandamano yao yakafeli. Lakini mwaka 2015 wakajaribu kuhamasisha jumuiya ya wanafunzi wa elimu ya juu wafanye maandamano wakitumia fursa ya uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo maandamano, ndugu zangu, siku zote yanakuja kwa sura ya amani, lakini mwisho wa siku yanatupeleka pabaya, na lengo la taifa letu si kufikia huko. Labda kwa nini Chadema wamekimbilia kwenye maandamano? Tulianza na maneno ya Mnyika, kama mnakumbuka. Huu ni mkakati walioanza nao muda mrefu. Mwisho wa siku wanakimbilia kwenye maandamano. Aina ya siasa ya Rais Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu, wapinzani hawawezi kufanikiwa, kwa sababu siasa za Rais Samia ziko very scientific, ziko very technical. Ndiyo maana pamoja na vyama vya siasa kuruhusiwa kufanya mikutano yao ya hadhara, lakini wameshindwa kuteka mioyo ya Watanzania. Ndugu zetu Chadema, baada ya kupewa ruhusa ya mikutano ya hadhara, walianza na operation yao ya plus 255, katiba mpya. Operation yao ya kudai katiba mpya ambayo waliifungua tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023 kule Kigoma. Lakini wamezunguka, wamefanya mikutano sehemu mbalimbali. At the end of the day wameona baada ya kumaliza mikutano yao hakuna impact yoyote kwenye jamii. Faida ya mikutano yao na zile operation zao hakuna. Sasa Chadema hawawezi siasa ya ustaarabu. Chadema siasa yao ni ya vurugu.
Wakifanya vurugu ndo wanapata watu na hivi na hivi, wanasikika na kadhalika. Kwa hiyo wameshindwa operation yao ya plus 255, katiba mpya wameshindwa kuifanikisha. Wameona sasa waende kwenye nini? Waende kwenye maandamano. Na ndugu zangu, ndugu wanahabari, sisi CCM tuna ilani. Mbali ya kuwa na katiba ya chama chetu, mwaka 2020 tulinadi ilani ya chama chetu. Hii hapa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndani ya ilani hii, ilani ni nini? Manake wanasongwe wanatakiwa wajue na Watanzania kwa ujumla. Ilani kwa ufupi ni mkataba wa chama cha siasa na wananchi kwamba endapo mtatupa kura tunaenda kuyatekeleza haya yaliyomo ndani ya mkataba huu, na inaaminika moja kwa moja kama chama kitashinda kitapata ridhaa, maana yake wananchi wamekubali ilani ya chama hicho. Humu ndani, ndugu zangu, ukisoma ilani yote hii kurasa zote 303, hukuti sehemu tuliyoandika katiba mpya. Kwa hiyo Mama Samia yeye kaeleza na chama kimeridhia kuhuisha mfumo wa katiba mpya. Kwa hiyo tusubiri utaratibu wa chama. Chama chetu kinaendeshwa kwa taratibu. Tunakwenda mwakani kuandaa ilani ya 2025 2030. Ndani ya ilani tutaweka katiba mpya. Kwa sasa hivi hizi kelele sisi wala hazitushughulishi, ni kelele tu za wafamaji, hawa watu ambao hawana sera, kwa sababu wao walikuwa nao ni wagombea mwaka 2020. Ilani yao iko wapi? Wanahabari pia mkikutana nao mwe mnawauliza ilani yao iko wapi? Ilani ya Chadema. Ukienda kwenye mitandao ya jamii, nenda ka Google ilani ya CCM utaikuta hii kwenye mtandao, utaikuta 2015, utakuta 2010, 2005, utakuta 2000, lakini ilani ya Chadema ukuti. Ndiyo maana tunasema CCM, Chama cha Mapinduzi, sio chama tu cha ukombozi barani Afrika, bali ni chuo cha siasa barani Afrika. Vinajaribu kuigaiga, lakini wataganda sana, lakini wataisoma namba. Ndugu zangu, maandamano haya ambayo yameitwa na Chadema, ambayo wanasema yanaanzia Dar es Salaam, na tumeona kuna movement zinaanza huko Tunduma, watu wanasema wataandamana, watafanya nini na nini. Na jana nikawa namsikia yule John Heche alikuwa anahojiwa na redio fulani, anasema aliongea hoja mbili. Hoja ya kwanza aliulizwa na wale wanahabari kuhusu mdahalo aliyoutaka Comrade Paul Makonda. Yeye akasema awasiliane na John Mrema. Ujue John Heche anashindwa kutofautisha level ya Comrade Paul Makonda sio level ya John Mrema. Ndiyo maana akasema yeye mdahalo anautaka kati ya Mbowe, Lissu na John Mnyika, viongozi waandamizi watatu wa Chadema, yeye atakuwepo peke yake. Sasa kumpelekea John Mrema hii level sio, yani John Mrema kuwa kiongozi wa itikadi kwenye chama chao haina maana kwamba level yake ni sawa na Makonda. Hapana, ile ni level nyingine. Kwa hiyo hili lazima walielewe kwamba mjadala ule ni mjadala wa wazi na hakuna bla bla kwamba aje Tundu Lissu, aje John Mnyika, awepo Freeman Aikaeli Mbowe na huku atakuwepo Makonda. Chama chetu sisi kinaandaa watu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kutafuta visingizio. Lakini hao wengine hawa wakina John Mrema, hawa wakina Msigwa, wakina John Heche, wakitaka saizi yao ni sisi. Waje na huku mikoani tunaweza tukafanya midahalo hiyo. Kwa hiyo hiyo ni nukta aliulizwa akaielezea. Lakini nukta ya pili, yeye akasema, wanahabari walimuuliza kwamba hamwezi kufanya njia nyingine kudai hizo haki mbali na haya maandamano. Akasema maandamano ni haki yetu ya katiba. Akasema maandamano ni haki yetu ya katiba. Sasa Wanasongwe wasije wakabeba hii na Watanzania kwa ujumla kwamba hii ni haki ya kikatiba ikabaki hivyo hivyo. Ni kweli ukirejea ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru huo. Inasema kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi. Sawa? Kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo. Kwa hiyo katiba imesema bila kuathiri sheria za nchi. Na wajibu huu ama haki hii ya kikatiba inaendana na wajibu uliotajwa kwenye ibara 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza na ya pili, ambayo inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Ibara ndogo ya pili inasema kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa wa sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kutokana na maelezo yaliyomo kwenye ibara ya 20 na ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona kuwa haki hii inaambatana na wajibu wa kwanza ambao ni kutii katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano. Hii ni mosi. Na pili, kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Na ndiyo maana kwenye kufuata utaratibu uliowekwa na sheria, ukienda kusoma kwenye kifungu cha 43 cha sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi, kifungu kidogo cha kwanza hadi cha nne, sana sana mpaka cha tatu, utaona kwamba mambo haya yamewekwa kwa uwazi kabisa, namna mtu anavyotakiwa kuomba akitaka kufanya maandamano, kwamba kwa muda usiopungua masaa 48 anatakiwa atoe taarifa, aeleze muda anataka kuandamana au kufanya mkutano, dhumuni la jumla kuhusu mkutano huo, maelezo mengine kama waziri atakavyotangaza kwa notes mara kwa mara kwenye gazeti la serikali. Lakini pale mtu anapowasilisha taarifa kulingana na kifungu kidogo cha kwanza, sheria za polisi zinasema anaweza kuendelea kuitisha, kukusanya, kuunda au kuandaa mkusanyiko au maandamano hayo kama yalivyopangwa, isipokuwa na mpaka atakapopokea amri kutoka kwa afisa polisi msimamizi wa eneo ikieleza kwamba mkusanyiko au maandamano hayo hayatafanyika kama ilivyotaarifiwa. Kwa maana ya kwamba katiba imetuambia tuzingatie sheria. Miongoni mwa sheria ni hizi sheria za jeshi la polisi. Kwa hiyo sheria za jeshi la polisi zinaruhusu maandamano, lakini kama kutakuwa hakuna viashiria vya uvunjifu wa nini, wa amani, jeshi la polisi linaweza likasema kwamba jamani, maandamano haya tunaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, tunaona kuna viashiria vya ujambazi, viashiria vya kufanya unyang'anyi. Wanaweza wakazuia. Sasa wakizuia, wewe ukiandamana, manake sasa umekiuka amri halali na umekwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo na sheria itachukua hatua zake. Kwa hiyo tunawaasa wale wanaotaka kuandamana, licha ya kwamba ni haki ya kikatiba, lakini katiba hii imefafanua vizuri, sheria ya jeshi la polisi imeeleza vizuri. Kwa hiyo kama kuna zuio litatokea, kama mnakumbuka wanahabari, mwaka jana umoja wa vijana wa UVCCM chini ya mwenyekiti wake Comrade Mohamed Kawaida walitaka kufanya maandamano nchi nzima, lakini jeshi la polisi likapiga marufuku yale maandamano. Na kweli kwa sababu tunatii sheria, vijana wakaacha kuandamana. Kwa hiyo tunawaasa Watanzania wenzetu bila kujali itikadi ya vyama vyao, kama wakipewa go ahead ya kuandamana ni haki yao ya kikatiba, lakini kama likitokea zuio, basi wajiepushe na wakae mbali na hilo zuio, kwa sababu maandamano siku zote yanakuwa yanaleta majanga na yanaleta matatizo mengi. Ndugu wanahabari, nimesema hapo mwanzo na ninarudia kusema, licha maandamano kuwa ni haki ya kikatiba, lakini baadhi ya mataifa makubwa duniani yamekuwa yakitumia haki hii kupanga namna ya kuviondoa vyama vya siasa wasivyovipenda madarakani au baadhi ya viongozi ambao hawawapendi madarakani. Kwa hiyo wamekuwa baadhi ya mataifa wakipanga hayo. Kwa hiyo licha ya kwamba ni haki, lakini mataifa makubwa yamekuwa yakitumia mwanya huo, na lengo lao kubwa ni kuja kunyonya rasilimali za taifa letu. Na kama mnakumbuka wanahabari, Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla, ni hapo majuzi tu mataifa makubwa yalikuwa yanataka nchi za Kiafrika zihalalishe ndoa za jinsia moja.
Ni Chama cha Mapinduzi CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na jumuiya zake, ikiwepo jumuiya ya wazazi kupitia ile kamati yake elimu, malezi na mazingira, wakapinga vikali ndoa ya jinsia moja. Sasa hatuwezi kupendwa na haya mataifa. Kwa hiyo lazima tufahamu hiyo kitu kwamba kuna watu, mataifa makubwa yako nyuma ya hii mipango. Lakini wakati CCM wanatoa hayo matamko ya kupinga ndoa za jinsia moja, vitu ambavyo haviendani na maadili ya taifa letu, tulisikia baadhi ya kauli za kutatanisha. Na sisemi haya kwa kukurupuka, bali vijana wa CCM mara nyingi tumekuwa ni watu wa data na fact. Narudia kusema, baadhi ya mataifa makubwa duniani hupanga kuwaondoa viongozi wasioendana na matakwa yao na kuviondoa vyama vyao na kuwaweka madarakani vibaraka wao. Mifano iko mingi, ila kutokana na muda nitatoa mifano michache ili Watanzania wote hususan Wanasongwe, wanachama wa CCM na wanachama wa vyama vingine na wale wasio na vyama wajue mipango hii ya Chadema sio bure, bali yako mataifa yaliyo nyuma yao yanayosaidia ufanikishaji wa uharamia na uharibifu huu wa amani iliyopo nchini kwetu. Katika maongezi ya ndugu Mbowe, kama mnakumbuka pale mwanzo, alitaja kwamba mfumo wa vyama vingi tangu ulipoanza, mataifa makubwa yamekuwa yakitoa habari kuhusiana na uchaguzi wetu. Akalitaja taifa la Marekani, akataja European Union kwamba zimesema mara kadhaa kuwa hazijaridhishwa na mwenendo wa uchaguzi wa nchini yetu. Mkitaka kujua nia ovu na dhamira mbaya ya mataifa hayo, rejeeni wanahabari mgogoro wa Syria na namna ambavyo Marekani ilitajwa kuhusika kwenye mgogoro ule wa kumuondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad. Angalia, baada ya Marekani na washirika wake, yani Ufaransa na Uingereza, kushambulia mji wa Homs jijini Damascus nchini Syria, na kile kilichodaiwa kuwa nchi hiyo, inatumia silaha za kemikali katika mji wa Douma, imetumia silaha hizo, na shambulio lile la nchi washirika lililotekelezwa usiku wa Ijumaa ya tarehe 13 mwezi wa 4 2018, siku iliyofuata kwa maana Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 4 2018, makao makuu ya ulinzi Marekani Pentagon ilifanya mahojiano na wanahabari baada ya kutoa mrejesho wa kile kilichojiri usiku wa kuamkia siku hiyo. Miongoni mwa maswali aliyoulizwa msemaji mkuu wa Pentagon wakati ule, Bi Dana White, ni swali moja ambalo alilijibu kwa mkato sana kiasi ambacho hata muulizaji alionekana kutaka maelezo ya ziada. Mwandishi aliyeuliza alitaka kujua kama Marekani inao ushahidi kuwa Syria ina silaha hizo za nyuklia, kwa nini isiidhihirishie jamii ya kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa? Yaani Marekani mna ushahidi Syria inamiliki silaha za nyuklia, kwa nini mpeleke majeshi? Kwa nini msilete ushahidi kwa jamii ya kimataifa? Bi Dana White alimjibu mwanahabari yule kwa kifupi sana kwa kusema it's a matter of national interest. Akasema hilo ni swala la maslahi ya kitaifa. Kwa jibu hili la Bi Dana White ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuelewa nini alimaanisha. Hata hivyo, ni vyema mtu atumie akili zake za kawaida kujiuliza. Maanake amesema it's a matter of national interest, kwamba hilo ni swala la maslahi ya kitaifa. Kwa nini hamkuwasilisha yale malalamiko yenu Umoja wa Mataifa? Hilo ni swala la maslahi ya kitaifa. Sasa lazima tujiulize ni maslahi gani ambayo Marekani ilikuwa nayo ndani ya Syria ambayo iliamua kuyapambania na kuyatetea kwa nguvu zote. Ili swali kila Mtanzania lazima ajiulize. Bi Dana White aliendelea kuwaeleza wale wanahabari, this operation does not represent a change in USA policy or an attempt to depose the Syrian regime. Akimaanisha kwamba operation hii haimaanishi mabadiliko katika sera ya Marekani wala jaribio la kutaka kumuondoa na kumng'oa Rais Bashar al-Assad na utawala wake. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba kwa nini Bi Dana White alisema shambulio lile halikuwa na lengo la kumtoa Rais Bashar al-Assad madarakani? Nasema haya kwa sababu swali aliloulizwa Bi Dana White haliendani na jawabu alilotoa.
Swali aliloulizwa, kama ushahidi mnao Marekani wa kwamba Syria inamiliki silaha za nyuklia, kwa nini ushahidi ule msipeleke kwenye jamii za kimataifa? Yeye akasema ni swala la nini? Ni swala la maslahi ya kitaifa. Na baadaye akaja akasema operation hii haikusudii kubadilisha sera ya Marekani wala kumuondoa Al-Assad madarakani. Sasa swali hili kaulizwa. Sasa kama utapima mahojiano haya na majawabu ya Dana White, kwa mwenye akili timamu atagundua kwamba hakuna shaka kuwa mataifa kama Marekani hupanga mipango ya kuwatoa madarakani viongozi ambao huonekana kuwa ni vikwazo kwao, au vyama tawala ambavyo vinaonekana kuwa ni vikwazo kwao na haviendani na matakwa yao, na kuwaweka vibaraka wao ambao wao Marekani watanufaika kupitia vibaraka hao. Ndugu wanahabari, nasema haya kwa sababu kwa miaka kadhaa maandamano yamekuwa yakitumiwa na mataifa ya kigeni kuweza kufikia malengo yao kwenye zile nchi ambazo kwa namna moja ama nyingine mataifa hayo yanaona maslahi yao yanayumba. Mfano mmoja wapo mzuri na wa karibuni ni ule uliotokea nchini Misri, ambapo hayati Mohamed Morsi, rais aliyekuwa amechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia, alipoondolewa madarakani kufuatia maandamano yaliyofanyika kwa siku kadhaa. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja wapo. Kwa hiyo maandamano yaliratibiwa na mataifa makubwa, watu wakaandamana wakamtoa Mohamed Morsi. Lakini lengo lao nini? Walikuwa na lengo fiche. Lakini kana kwamba haitoshi, ndugu wanahabari, eneo la Hong Kong, shida watu wanakuwa hawasomi historia, hawataki kurejea kwenye historia. Eneo la Hong Kong ambayo ni sehemu ya nchi ya China, nalo liliingia katika mtego huu wa maandamano yaliyokuwa yanafululiza kutokana na makundi ya waandamanaji kuungwa mkono na mataifa kama vile Marekani na Uingereza kwa kile kilichoelezwa kuwa eneo hilo linapaswa kujitawala kwa mujibu wa mkataba wa mwaka 1997 baina ya Uingereza na Uchina. Maandamano yale yalikoma baada ya rais wa China kuonya kuwa nchi itakayojaribu kuingilia mambo ya China itasagwa sagwa kama mifupa. Maandamano yakakoma. Kwa hiyo ndugu zangu, maandamano hutumika kama mkakati wa lengo fiche la kisiasa, na mpango wao mara nyingi unakuwa hivi: mataifa ya kigeni hutumia matukio yanayotokea katika nchi nyingine kama vile migomo, tofauti za kisiasa, uchaguzi mkuu unaofanyika katika nchi nyingine kama upenyo wa kuingia katika nchi hizo na kukamilisha mipango yao. Ndiyo maana ndugu Freeman Aikaeli Mbowe amezitaja ripoti za baadhi ya mataifa ya nchi za magharibi, kwa maana mipango ya mataifa hayo huanzia kwenye matukio nyeti na muhimu kama haya. Profesa Mahmood Mamdani katika andiko lake Lesson from Zimbabwe ameainisha kwa mfano nchi kama iwezesha chama cha Movement for Democratic Change MDC na hayati Morgan, wote ni mashahidi. Na tunakumbuka maandamano yaliyotokea Zimbabwe baada ya uchaguzi mkuu na hatua zilizofuata baada ya uchaguzi ule, watu waliwekewa vikwazo na kadhalika. Yote haya ni mataifa makubwa, ni Ujerumani katika kukiwezesha kwao chama cha Movement for Democratic Change mpaka ikafikia yale maandamano yaliyotokea Zimbabwe, vikwazo wakawekewa na kadhalika. Katika kadhia hii tunajifunza kuwa maandamano yanayotokea katika nchi zetu kwa namna fulani hupangwa na kuratibiwa na baadhi ya mataifa yenye lengo la kuondoa serikali zilizopo madarakani. Kama mnakumbuka wanahabari, viongozi wa Chadema tumeona Zimbabwe, Ujerumani imekisaidia chama cha Movement for Democratic Change, chama ambacho kiliongoza maandamano baada ya uchaguzi wa Zimbabwe. Na tumeona ndugu wanahabari, na nyinyi ni mashahidi, mnajua viongozi wa Chadema wamekuwa mara kadhaa wakienda nchini Ujerumani. Kwa nini tusiamini kuwa maandamano haya ni mkakati na mpango wao wakishirikiana na mataifa hayo wenye lengo la kuleta machafuko nchini ili kukosekane hali ya amani, usalama na utulivu? Kama Ujerumani imekisaidia chama cha Movement for Democratic Change MDC nchini Zimbabwe, kinashindwaje kuwasaidia Chadema katika kufanikisha mipango yao hii miovu ya kiharamia? Haya yanawezekana kwa sababu viongozi wa Chadema wamekuwa wakienda Ujerumani mara kwa mara. Kwa nini?
Kwa nini tusiamini uendaji wao huko ni katika sehemu ya kupanga na kuratibu harakati zao hizi za kiharamia walizofanya, walizozificha kwenye kichaka hiki cha vuguvugu la kudai haki? Chukua mfano siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2016, viongozi wa Chadema chini ya aliyekuwa katibu wao mkuu Vincent Mashinji waliwasili nchini Ujerumani. Katika msafara huo alikuwepo pia John Mrema, Benson Kigaila, John Mnyika, Tundu Lissu, Profesa Baregu, Biziada na wengineo. Kana kwamba itoshi, mwezi Juni mwaka 2023 viongozi wa Chadema akiwemo Freeman Mbowe, Tundu Lissu, John Mnyika na wengineo walikwenda Italia na Ujerumani. Kuna nini huko Ujerumani? Ukijiuliza haya maswali, ukirejea vizuri maneno ya Profesa Mahmood Mamdani katika andiko lake Lesson from Zimbabwe, namna ambavyo Ujerumani ilivyokuwa ikikiwezesha chama cha Movement for Democratic Change MDC, hautothubutu hata kidogo kuunga mkono maandamano yaliyotangazwa na ndugu Mbowe tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2024 jijini Dar es Salaam, na hata yatakayotangazwa katika mkoa wowote ule baada ya hapo. Na hii ni kwa sababu Tanzania yetu kwanza, umoja wetu wa kitaifa kwanza, amani ya Tanzania ina thamani kuliko vyama vyetu, ina thamani kuliko mtu yeyote yule, na inatakiwa ilindwe kwa gharama yoyote ile. Kitu cha msingi kufahamu hapa ni kwamba hawa jamaa mpaka wanatangaza maandamano wanakuwa wako very technical na hawawezi na huwezi kujua kirahisi kile kilichopo behind the skin juu ya nia yao ovu, kwa sababu hawataki kabisa wananchi wa kawaida waweze kujua hilo. Ndugu Mbowe ametaja ripoti ile ya Marekani, kama mnakumbuka kwenye maongezi yake kataja ripoti ya Marekani. Nchi ya Marekani, ndugu zangu, ilipitisha azimio namba 756 katika kikao chake cha 116 cha bunge la Congress kuutaka uchaguzi wa Tanzania uwe huru na wa haki. Lakini kitu kinachostua kwenye lile andiko, na mtu yeyote mwenye akili timamu lazima ashangae, azimio hilo linaitaka pia Tanzania kuyapa upendeleo wa kipekee makampuni ya Marekani yaliyowekeza Tanzania. Sasa swali la kujiuliza, mambo ya makampuni yanakuwaje na yana mahusiano gani na uchaguzi mkuu? Utaona kama tulivyosema, haya mataifa makubwa yanakuwa na nia ovu nyuma katika harakati zao. Tukumbuke Zimbabwe iliwekewa vikwazo kupitia sheria iliyoitwa Zimbabwe Democracy and Economic Recovery Act ya mwaka 2001, na hapo ndipo Wizara ya Fedha ya Marekani kupitia the Office of Foreign Asset Control OFAC ikaiwekea vikwazo vya Zimbabwe ikitekeleza amri kuu namba 13288 ya mwaka 2003 na namba 13391 ya mwaka 2005. Lakini pia kwa upande wa Umoja wa Ulaya na wao walikuwa na namna yao. Mchezo wao ndugu zangu, kwa kumalizia, unakuwa hivi: baada ya nchi hizo za magharibi kutunga sheria na kuweka maazimio, nchi hizo huendelea kuchochea maandamano taratibu ili wananchi waingie mtaani. Yaani nchi za Ulaya zinatengeneza sheria na kuweka maazimio. Baada ya kuweka maazimio, nchi hizo za Ulaya zinaendelea kuchochea maandamano taratibu ili wananchi waingie mtaani. Kinachokuja kutokea baada ya hapo ni makabiliano ya raia wanaoandamana na polisi. Ndiyo lengo linakuwa hivyo la hizo nchi za Ulaya. Wakati haya yanaendelea, nchi zilizo nyuma ya mpango huo hukaa kimya kufuatilia kinachojiri. Baada ya tukio hile, nchi hizo hupeleka azimio, resolution, katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC na kueleza kwamba kumekuwa na uvunjwaji wa misingi ya demokrasia, kwa Kiingereza wanaita breach of democracy, katika nchi lengwa. Kinachofuata baada ya hapo, kwa mujibu wa ibara ya 39 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa UN Charter, ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakaa na kuchunguza, kisha litatoa mapendekezo yake kwa kuzingatia ibara 41 na 42 ya mkataba huo. Na mapendekezo yatakuwa hivi: Jumuiya ya Mataifa ipewe wajibu wa kuwalinda raia hao wanaoonekana wananyanyaswa kwenye nchi yao, responsibility to Protect. Jumuiya hii ya kimataifa inayokusudiwa sio nyingine, wanahabari, bali ni ile ambayo ukirejea azimio namba 1975 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la mwaka 2011 ndiyo iliyomtoa madarakani na hatimaye kupelekea kuuawa kwa aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi. Hii ndiyo jumuiya ya kimataifa, kwa maana nyingine NATO. Kwa hiyo NATO wanaletwa sasa lile eneo. Sasa baada ya kuletwa, manake tayari wanakuwa wameingia kwa namna moja ama nyingine, wanaingia kwa kigezo cha kulinda watu wao. At the end of the day wataitoa serikali iliyopo madarakani, wanamweka kiongozi wanayemtaka wao madarakani. Ndugu zangu, kama mnakumbuka vizuri, Marekani tumesema na mataifa mengine huwa wanapanga kuwaondoa madarakani vyama wasiovitaka na kuwaweka vibaraka wao. Rejeeni kilichotokea Chile mwaka 1973 ambapo rais aliyeshinda kihalali kwa kura Bwana Salvador Allende aling'olewa madarakani kwa mpango uliotaratibiwa na the Central Intelligence Agency CIA, shirika la kijasusi la Marekani hili, baada ya makampuni ya Marekani kutaka yakamate uchumi wa nchi hiyo, na hatimaye dikteta Augusto Pinochet akawekwa madarakani ili kulinda maslahi ya makampuni hayo. Historia inaonyesha hakuna kiongozi aliyewahi kuwa katili katika nchi ya Chile isipokuwa huyu Augusto. Isipokuwa huyu nani? Augusto. Na bado alilindwa na Marekani na akaweza kutetewa na Marekani. Na haya ukienda kuyasoma kwenye kitabu Armies and Politics cha Woods utayaona yameelezwa kwa wingi sana. Kwa hiyo yote hii ni Marekani. Lakini Marekani, ndugu zangu, imekuwa ikitumia baadhi ya puppets, baadhi ya mawakala wao, taasisi za kidini, watu binafsi, vyama vya kisiasa, NGOs, ili kuweza kufanikisha mipango yao, wakiwepo pia wanahabari. Na hii inakuwa ni kuvipatia vyama hivyo ruzuku na misaada mbalimbali kupitia mpango wa mafunzo ya vyama rafiki. Na haya yameelezwa kwenye vitabu vya wataalamu. Ukienda kuangalia kitabu cha Goninek cha mwaka 1971, ukienda kumsoma Morey mwaka 1966, ukienda kumsoma Clapham mwaka 1981, ameeleza namna ambavyo mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza na wengineo wanatumia watu binafsi, taasisi za dini, mashirika binafsi, vyama vya kisiasa kuweza kufanikisha mipango yao katika nchi mbalimbali. Maandamano mengi ya nchi za Afrika, hususan haya ya Tanzania, siku zote hayana nia njema, bali lengo lake kuu ni kusababisha machafuko ili kutokee uvunjifu wa amani. Mpango huo huu ukifanikiwa, kuna maslahi fiche wanayoyapata kutoka kwenye mataifa yaliyo nyuma ya mission yao hiyo, na mwisho wa siku nchi haitawaliki na tunaingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Yaani leo mimi nimeoa Chadema, lakini nitaanza kupigana na mkwe wangu kwa sababu tumeingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kila Mtanzania mzalendo na anayetaka amani hii iliyopo iendelee kutawala katika taifa letu hana budi kupingana na maandamano haya ya tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 na mengine yote yatakayoratibiwa baada ya hapo kwa nguvu zake zote. Amani na utulivu ni bidhaa adimu sana isiyopatikana mtaani wala sokoni, bali ni baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo tusiichezee. Watanzania, shida yetu ni elimu, vituo vya afya, vifaa tiba, madaktari na wauguzi, maji, miundombinu ya barabara, ajira, mbolea za ruzuku, amani, utulivu na kadhalika, vitu ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imevitekeleza kwa kiwango kisicho na mfano tangu Tanzania hii iumbwe. Nasema haya kwa sababu kumekuwa na utekelezaji wa miradi ya maendeleo wa kasi na kiwango cha juu katika awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kasi ambayo haijawahi kufanywa na awamu nyingine. Watanzania wote wapenda maendeleo, wasiotaka vurugu wala kuona damu inamwagika, tushirikiane kwa umoja wetu kuunga mkono juhudi zinazofanywa na rais wetu mpendwa na serikali yake Katika maeneo yetu, katika sekta mbalimbali, na tuwakatae madalali wote wa kisiasa ambao nia na dhamira zao ni kuliingiza taifa hili kwenye machafuko na kuleta vita ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuwakatae watu hao wenye lengo la kutugawa kwa nguvu zetu zote, hata kama ni baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, watoto wetu, wake zetu, waume zenu, marafiki zetu, majirani zetu, viongozi wetu wa vyama au wa taasisi za dini. Tuwakatae, tuwaambieni kwa sauti zetu za pamoja kwamba Tanzania yetu kwanza, mengine yanafuatia. Tupingeni maandamano haya yenye nia ovu kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Tusemeni kwa pamoja, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nami nasema kidumu Chama cha Mapinduzi chenye nia ya dhati ya kuwaletea maendeleo ya kweli wa Tanzania na kusimamia barabara amani, usalama na utulivu wa nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.